They called him the bulldozer.
I'm sure you don't want to hear that, but that is the reality.
He was a man of radical fire.
Bilioni 71.
To the underprivileged, he was a messiah.
Mungu akubariki sana. Uendelee kuwasaidia na wengine wasiojiweza kama mimi mzee wangu.
The man who snatched the nation from the grip of thieves and gave it back to the people.
Tanzania tumechezewa mno, na kama kuibiwa tumeibiwa mno. Mimi niko serikalini najua.
But to those he silenced, he was a despot, a man who replaced the rule of law with his personal will.
Na sasa hivi atoke nje.
Dharau ya moja kwa moja kwa taratibu za kisheria.
Sisi tukizungumza kuhusu nyie, mnatuweka polisi, mnatupeleka mahakamani, lakini rais akizungumza kuhusu sisi mkitukashifu, nyie hakuna pa kupelekwa.
This was a man who shattered tradition by placing the fate of Tanzania in the hands of Samia Suluhu Hassan, who would eventually become the nation's first female president.
Mama huyu ni mama safi na ni mchapakazi safi.
This was a leader who dismissed the high-ranking officials in public and laughed while he did it.
Kuanzia sasa Kabwe nimemsimamisha kazi.
Tanzanians gave him a new name, Mtumbua Majipu, the Lancet.
Mnataka nitumbue jipu hapa hapa?
He didn't just lead, he performed a Magufulification of a state, building more mega projects faster than any president in history of Tanzania.
Nataka Tanzania iwe kama Ulaya. Hakuna mtu atakayekuja kutujengea Tanzania.
And in the process, he ruled with an iron hand.
Watakaoleta vurugu mimi nitawashughulikia kikamilifu bila huruma. Mimi sijaribiwi na wala sitajaribiwa.
Mocked a global pandemic and narrowed the democracy that had elevated him. And then, at the height of his power, admired by millions in the continent and feared by many, the bulldozer stopped. John Pombe Magufuli was dead.
Umelala yo, baba umelala we. Nenda we.
Baba amejenga mashule mengi.
Sasa waje tukamzika mzee wetu.